Naam, ikiwa ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Online TV, ni Sport Hit ambayo tunakusogezea habari za michezo na burudani zinazojiri kunako viwanja vya michezo vya kitaifa hali kadhalika vya kimataifa. Kabla sijaendelea, ni kuombe tu kama ndo mara ya kwanza kabisa uende ikawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification, ikiwa tu lengo ni kupata taarifa zetu zote kutoka hapa Talent Online TV. Lakini pia Instagram account yetu kumbuka ni Talent Online TV kwa habari za michezo na burudani, lakini pia zile ambazo za mastaa zinazotrend kupitia social media mbalimbali. Bwana, leo ikiwa ni Desemba 30 kulikuwa kuna mchezo wa VPL, nikizungumzia Vodacom Premier League ambao uliwakutanisha mabingwa watetezi kutoka hapa nchini Tanzania, Simba Sport Club dhidi ya Ihefu, ambapo Simba wameweza kuibuka na ushindi wa bao 4-0. Kitu ambacho nakusogezea ni kikosi tu cha Simba kilichoweza kuanza, lakini hali kadhalika Ihefu na highlight za magoli ambayo yaliweza kufungwa na Simba, na hadi hivi sasa wako nafasi ya ngapi, tutaweza kuona yote tu kwa haraka haraka. Kikosi cha Simba dhidi ya Ihefu leo kama kawaida, namba 1 alianza Aishi Manula, Shomari Kapombe, Hussein Shabalala, Joshua Onyango Ame, lakini pia kuna Juma Rally Bwalya, Ndemla Saidi Kagere, Medi huyo, lakini Clatous Chama akishikilia benchi ya captain, lakini pia kulikuwa na Luis Miquissone. Kwa upande wa substitution alikuwepo Beno Kakolanya, David Kameta, Gadiel Michael, Hassan Dilunga, Francis Kahata, Mugalu, lakini pia na Miraji Athumani. Namba 1 alikuwa Aishi Manula, Shomari Kapombe, Hussein Shabalala, Joshua Onyango, Ibrahim Ame, Juma, ndio Juma, Hussein Shabalala nadhani, Juma alikuwepo ya Juma, lakini pia Rally Bwalya, Ndemla Kagere, Clatous Chama na Jose Luis Miquissone. Lakini kwa upande wa substitution Kakolanya alikuwepo pale, lakini pia David Kameta, Gadiel Michael, Dilunga, Francis Kahata, Chris Mugalu na Miraj Athumani. Kwa upande tu kwa haraka haraka mabao ya Simba alifungwa mawili na Medi Kagere, lakini pia ikiwa ni dakika ya 9 Juma Hussein Shabalala aliweza kuifungia Simba bao la kuongoza. Medi Kagere akaja dakika 15, lakini pia dakika ya 40 kabla ya half time Kagere akafunga goli lingine. Lakini Chris Mugalu tunamfahamu. Hapa ndio nilikuwa nataka nikuelekeze kwamba moja kati ya wachezaji wa Simba ama kitu ambacho Mo amekifanya katika usajili ni kumsajili Mugalu, kwa sababu ni moja kati ya wachezaji ambao wameonekana kwa kila mechi, na tunafahamu kama wewe ni mdau na mfuatiliaji wa mechi zote za Simba alizocheza Chris Mugalu toka amesajiliwa na Simba, hakuna mechi ambayo amecheza bila kufunga. Kwa hiyo ukiangalia na leo mchezo wake kama watano au wa sita hivi, kati ya 4, 5 au 6 ameweza kufunga bao lake hilo. Kwa hiyo ukiangalia tangu ametua Simba amefunga kama magoli 6 kitu kama hicho, kama nitakuwa sijakosea. Kwa hiyo ni moja kati ya usajili ambao Simba wataweza kujivunia kwa hilo. Basi kutoka Talent Online TV ni kushukuru tu kwa kunitazama kwa dakika chache hizi, lakini kama huja subscribe alafu ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu, inakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini baada ya sekunde chache tu kitatokea kilama cha kikengele. Kikigusa hicho kinamaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata moja kwa moja. Lakini pia nikukumbushe Instagram account yetu ni Talent Online TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24, ikiwa ni siku 7 za wiki tunakuwa tunakusogezea habari nyingi nyingi nyingi. Basi nikushukuru na niseme tu tukaribishe mwaka mpya kwa shangwe. Hii ni Talent Online TV, kwa update nyingi subscribe kama hivyo. Ciao.